Baba na Mungu wetu aishiye juu mbinguni, tumekuja mbele zako siku ya Sabato njema ambao ulitenga kando na ukaibariki ukaitakaza kwa ajili ya mwanadamu. Tumejinyenyekea miguuni pake Yesu, tukitubu dhambi zetu kila mmoja wetu kwa nafasi hii ambayo umeturuhusu ili tukusanyike na kuja mbele zako. Roho wako Mtakatifu atuongoze na aongoze mnenaji Mchungaji Heshima ambaye ataenda kutuongoza katika kipindi hichi cha maombi. Hebu Roho wako Mtakatifu wako amuongoze. Tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa na wasalimu wa mchambo, kwa kipindi hiki cha maombi muendelee kuweka maombi yenu katika kikapu hiki ambako kiko mbele zetu. Mgeni ambaye ataenda kutuchukua katika wakati wa maombi ni mgeni wetu Mchungaji Heshima Ombamungu kutoka Tanzania, ambaye ni mgeni na wageni wengine ambao wako miongoni mwetu ambao watatuhudumia. Walianza jana jioni na wataendelea siku ya leo nzima. Ni nani nami tutamkaribisha mgeni wetu mchungaji. Asante sana mchungaji, karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu katika asubuhi hii ya leo na sabato ya pekee sana ambayo Bwana amependezwa kwayo niweze kuwa nanyi katika ibada ya leo katika kanisa la Kisii Central. Bwana awabariki wote mliokuja. Haleluya. Asubuhi hii ya leo nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee sana. Tutakuwa na kipindi cha dakika 10 cha kumuomba Mungu ambaye ndiye anayepaswa kuombwa. Nipende kusema tu kwa ufupi ya kwamba unaposikia Heshima, hilo ni jina langu, sio la kubuni, maana limewapa shida watu wengi. Wakati nazaliwa baba na mama waliheshimiana, wakasema tumuite mtoto Heshima. Ombamungu naye ni baba yangu. Wakati nazaliwa baba, mama ambaye mama yake ambaye ni bibi kwangu alikuwa ni mgonjwa, kwa alijifungua kwa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo la asubuhi ya leo la makini kabisa linasema maombi yabadilishayo maisha. Ndio somo ambalo tunaenda kuliangalia, maombi yabadilishayo nini? Maisha. Na tuombe. Baba mwema mfalme, ni asubuhi nyingine ya kipekee mno, tukiwa ndani ya masaa matakatifu. Tunaomba zungumza nasi, tu tayari kusikia, kwa jina la Yesu, amen. Maombi yabadilishayo maisha ni maombi ya namna gani ambayo yanaweza kubadili maisha yangu? Ni maombi ya namna gani ambayo yanaweza kubadili maisha yako? Ni maombi ambayo yanaambatana na utoaji. Haleluya. Sikia katika kitabu, soma nami kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya 12 na lile fungu la kwanza, anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yabadilishayo maisha ni maombi ambayo tumekubali kuyatoa maisha yetu yote kwa Kristo. Haleluya. Ikiwa utamuomba Mungu lakini bado maisha yako haujajitoa kikamilifu kwa Bwana, maombi yako yatakuwa ni sifuri. Maombi yabadilishayo maisha ni maombi ambayo tumekubali kutoa maisha yetu kwa Bwana. Sikiliza, Unaweza ukawa na maombi mengi ndio, lakini wewe haujajitoa kwa Bwana. Hata kama ungejichana kisu, maombi yako hayawezi kupata kibali machoni pa Bwana. Na maombi yanaambatana na utoaji. Huwezi ukawa unamwomba Mungu, Mungu naomba nipatie hiki, Mungu nipatie hiki, lakini wewe ni mchoyo. Sikiliza, tabia ya uchoyo ni tabia ya shetani, lakini tabia ya utoaji ni tabia ya Mungu. Haleluya! Maana Mungu mwenyewe ndiye aliyeanza kutoa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu mwenyewe ndiyo chanzo cha utoaji. Hatujaanza kutoa leo, isipokuwa Mungu ndiyo mwasisi wa utoaji. Haleluya. Tunapaswa kutoa mili yetu na kutoa sehemu ya baraka ambazo Mungu ametubarikia. Mbele yetu tunayo makambi ndiyo, na tumepewa goli la milioni 5. Ni hela kidogo sana ikiwa tumekubali kuyatoa maisha yetu kwa Kristo, ikiwa tumekubali kuona kwamba hata kila tulicho nacho sio cha kwetu, bali Mungu ametupatia dhamana kuvisimamia. Haleluya. Tukimwomba Mungu ikiwa tunatoa, maombi yetu yanakuwa na nguvu. Kikwetu wanasema utabonyeka turuka ntorobona kinjira, kwamba usipoona kanakotoka hutaona kanakofanyaje, kanakoingia. Yaani wewe unataka tu kupokea tu, kupokea tu, lakini wewe hautoi, utakuwa unalia sana na hautapokea. Maombi yanaambatana na utoaji. Maombi yabadilishayo maisha ni maombi ambayo yameambatana na tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni utoaji. Haleluya. Asubuhi ya leo tunapenda kuomba, amini ya kwamba lazima ukubali kujitoa mwenyewe. Kwanza moyo wako kutoa kwa Kristo kuwa dhabihu iliyo hai. Anasema hii ndiyo ibada yenye maana. Nataka niwape kisa kidogo kwa ufupi. Mimi naye niona leo hii kusimama mbele yenu hadi kuwa mchungaji, nimeitwa kwa wito maalum, tena kwa fimbo. Nilikuwa nikihubiriwa na kuwa mkali kama simba, lakini Mungu akikutaka hata kwa fimbo anakuita. 2014 niliugua kuwa kichaa. Unasikia kichaa eh? Nilikuwa wa kuvua nguo na kutembea uchi. Niliteseka sana. Nilipelekwa kwa waganga wa kienyeji, ilishindikana. Kila namna ikashindikana. Lakini saa ilipofika, sauti inanijia, nahitaji mwanangu kanitumikie. Nasema wewe ni nani uniitae? Naambiwa mimi ndiye Mungu muumba mbingu na dunia, ninahitaji ukanitumikie. Na kutumikia kwa njia gani? Kwa njia ya uchungaji. Nasema Baba siwezi. Naambiwa kwa neema yangu utaweza. Bwana sifiwe. Kitendo cha kujitoa kwamba Bwana niko tayari, niko tayari kukutumikia. Nguvu ya Mungu ilifanya uponyaji mpaka leo nimekuwa mbaraka kwa wengine kuwaombea. Haleluya. Nilipona kwa kujiombea mwenyewe. Ilifika sana naenda kuombewa, wananikimbia, nani aombee kichaa? Haikuwa rahisi. Kisa sitakitoa vizuri. Mchana jitahidi kuwepo, maana nitakuwa na kipindi. Kwa hiyo lakini pia usiogope, unaweza ukafuatilia kwenye TV OmbaMungu TV. Omba Mungu kwa herufi kubwa, jina moja, unganisha jina OmbaMungu TV. Utakutana na kisa sehemu ya kwanza, kutoka kichaa mpaka kuwa mchungaji, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kisa kizima kiko pale. Lakini pia unaweza kufuatia kupitia Mfariji TV, utakutana na hicho kisa kiko pale. Lakini pia Utakaso TV utakutana na hicho kisa pale, kutoka kuwa kichaa hadi kuwa mchungaji. Sikiza niwaambie, maombi yabadilishayo ni maombi ya kukubali kuyatoa maisha yetu kumkabidhi Kristo. Bwana asifiwe. Asubuhi hii ya leo, kabidhi mali zako zote kwa Bwana, maana Mungu amekupatia dhamana kuzisimamia, sio za kwako. Haleluya. Kila ulicho nacho ni cha Bwana, na ndiyo maana tunahitaji kunyenyekeza mioyo yetu kwa Bwana. Tunahitaji mali zetu ziwe na ulinzi wa Bwana. Ikiwa tutalitambua hilo ya kwamba vyote tulivyo navyo ni neema ya Kristo. Ikiwa unalo hitaji lako, utaweka hapo kwenye Hilo sanduku tunapoenda katika maombi, amini tu ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Yawezekana umekuwa mnyimifu. Sikiliza, katika kitabu cha Mashauri juu ya Wakili sura ile ya 15 anasema wachoyo hawataingia mbinguni. Tabia ya uchoyo ni tabia ya shetani. Watakaoingia mbinguni ni wale ambao wamekubali kuwa wakarimu kama Kristo alivyo mkarimu kwetu. Asubuhi ya leo, ikiwa yupo mtu mmoja anasema kwa kweli mimi nahitaji Bwana unibadilishe maisha yangu, simama. Simama. Nasema kwa kweli Bwana nahitaji maisha yangu yabadilishwe nawe, maana bila wewe siwezi. Bila wewe siwezi. Tutakuwa na session namba 1. Hii session namba 1 ya maombi, tutagawanyika watatu watatu, tukimwomba Mungu atupatie hekima na maarifa, Roho Mtakatifu awe juu yetu, ili tuweze kubadilishwa mioyo, nia zetu zimwelekee Kristo. Baada ya kugawanyika watatu watatu, tutaomba kwa dakika moja moja. Kila mmoja anaomba dakika moja moja, tukiwa watatu. Tuombe Bwana atujazie mvua ya Roho Mtakatifu kwa wingi imwagwe juu yetu, ili maisha yetu yabadilishwe na Bwana. Lakini pia mioyo yetu tufunguliwe, tuwe watu wa kutoa, sio wa kulia. Roho ya uchoyo ikafe katika maisha yetu. Dakika tatu, dakika tatu za maombi. Watu watatu watatu, gawanyikeni sasa. Na mimi nitahitaji watu wawili hapa ili tuwe watatu. Baada ya hiyo session tutamalizia, nitawaita wachungaji na wazee wa kanisa, tutaombea hilo box hapo mbele.
Bwana wa majeshi, tunaomba tazama jinsi
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafi, utupe sauti ya upole, msafiri Kuleta hapa. Wewe ndiwe rafiki msaada karibu, tusiache shaka, ona tukiwa giza, utupe kuzi sauti, sauti ya upole, msafiri fuata, ona ongoza nyu. Tunapoimba ubeti wa mwisho, wazee watatu wa kanisa waje hapa. Siku zetu za kazi, siku ze wakamate hilo box, sanduku hilo. Lakini pia ni mchungaji wangu, sogeni hapa, Pastor Benjamin na mchungaji wetu hapo, sogee hapa, tutalizunguka hilo. Atama oira na Dr. Mneja, ni waombe mche tuombe. Utupe, utupe kuzi tia upole, msafiri fuata, ona ongoza nyumbani. Wewe ukiwa na imani ya kwamba umeandika hitaji, maana Bwana amesema yoyote muyaombayo aminini ya kwamba mnayapokea na yamekuwa yenu. Tunakwenda kuomba, amini ya kwamba hitaji lako Bwana anaenda kulitimiza. Amini ya kwamba Mungu wa mbinguni yuko hapa. Katika ibada ya leo tunahitaji Yesu ainuliwe. Amini, Mungu hatakuacha kama ulivyo. Tunapoenda katika kuomba, wewe amini. Kirishwa na mchungaji wetu hapo pamoja na mzee wa kanisa.
Tuombe. Yesu, ulisema ya kwamba ukiinuliwa katika nchi utawavuta wote waje kwako. Mtumishi wako amekuinua katika nchi ya Kenya, katika eneo hili la Kisii na kanisa la Kisii Central. Kwa sababu amekuinua Yesu, kubali nasi kutusogeza miguuni pako. Baba, mtumishi wako wameweka mambo mengi humu ambayo hatuwezi kuyataja kwa majina, lakini kwa imani, kwa imani ambayo sio imani yetu, ni imani yako pia ulioiweka ndani yetu kwa neema tu ya Kristo, maombi haya na yajibiwe katika kiti cha enzi. Sisi tunashukuru maana umejibu kila tatizo na shida, kwa sababu wewe ni mwenye upendo na sio kwa sababu sisi ni wenye haki. Neema yako itoshe. Mtumishi wako anapoendelea kubariki, mzee wa kanisa, wachungaji, wazee, tunakubali na kuamini na kupokea majibu ya maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mighty and loving Father in heaven, indeed, it has been true that you came and died for humanity. And so that is why we stand before you in this morning on the Sabbath day to glorify and praise thy holy name, because indeed you've never lied to humanity. You here with us on this Sabbath day You are the one that is going to cleanse and purify us and set us aside for the kingdom that is coming very soon. In that heavenly homes, our Father, you are going to tell us the story of how you came and redeemed us from this world of sin. And so, your servants have stood forward to present all the requests that have been put in this basket. That, Lord, anything that is put in this basket, that, Lord, you may answer it according to thy will. Our Father in heaven, you love us, and that's why you came and died for each and every one. That, Lord, in the bottom line, you didn't come to die for the classes of people, but you came to die for each and everyone, as you have said in the scriptures that you came to die for everyone. But Lord, we praise you and glorify you in this church. That, Lord, each and every program that's continuing all through the day, we want to present them unto thy able hands that you may lead us to great victories. For it's our prayer in Jesus' name. Amen.
Bwana atubariki.
Happy Sabbath. Kindly, the following people, may you please attend to your vehicles. KCL 316Y, KBN 544X, KDM 664C, KBQ 094, and KCB 575Z. Kindly attend to your vehicles. We are expecting visitors. Kindly move your vehicles so that we have enough space. Thank you.